Lakini mnatajwa katika mfululizo, lakini si kwa mko wa mwisho, lakini si kwa umuhimu. Nyinyi ni watu muhimu sana. Awali ya yote, nipende kuchukua fursa hii kwanza kukaribisha Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Nakaribisha sana mkoani Kilimanjaro, lakini kipekee kabisa katika wilaya ya Same. Tunatambua kabisa wewe mwana Kilimanjaro, lakini ni mwana Same. Na hapa kuna baba, kuna mama zako, kuna kaka zako, kuna dada zako, kuna wadogo zako. Hivyo naamini kabisa uwepo wako hapa leo, wana Kilimanjaro au wana Same wanayo furaha kubwa sana na wana shauku kubwa ya kuweza kusikiliza. Asante sana. Lakini la pili, tunakushukuru sana kwa kuweza kukubali uweze kuwa mgeni rasmi katika tamasha letu hili. Ungeweza kusema tu kwamba una shughuli nyingi, na kwa hakika una shughuli nyingi, kwa sababu suala la utalii haliko wilaya ya Same peke yake. Wewe unashughulika na nchi nzima, lakini mara baada ya kupata mwaliko au kusita, na uliweza kutukubalia na leo hii upo pamoja nasi. Tunakushukuru sana sana na asante sana. Swala la tatu, tunakupongeza sana mkuu wa wilaya kwa ubunifu huu ambao umeufanya, hasa katika kuhakikisha kwamba tunatangaza vivutio vya utalii katika wilaya hii ya Same. Na wilaya ya Same ni moja kati ya wilaya ambazo zinaunda mkoa wa Kilimanjaro. Sasa kwa sababu nazungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa, na kupongeza sana wewe pamoja na kamati yako kwa kuhakikisha kwamba tamasha hili linafanyika na linafana. Na hii imekuwa utamaduni wa wilaya ya Same, na wewe unaendelea, na naamini kabisa kwamba haitaishia hapa, utaendelea zaidi. Niwapongeze sana wadau wote wale ambao wamechangia tamasha hili, kwa sababu bila nyinyi tamasha hili bila shaka lisingefanikiwa kama ambavyo limefanikiwa. Natambua kwamba tulianza jana katika shamra shamra za kuhakikisha kwamba tunasherehesha tamasha hili kwa kupanda mlima Kidengere. Tulipanda Kidengere? Kidenge. Ndio. Tumepanda mpaka kileleni pale. Na kwa kawaida wenyewe mnapanda kila siku, lakini mnaona kitu cha kawaida. Kwa mtu mgeni ambaye anakuja akipanda ataona kitu cha tofauti sana. Same mmebarikiwa sana sana, mmebarikiwa sana maeneo ya utalii. Nilifurahi pia kuweza kukutana na lile pango ambalo kuna sarafu mbalimbali pale, kuna rupia, lakini nikaambiwa jaribu kuchukua uone pale. Lakini kwa mbali tukaona mle ndani kuna ng'ombe, kuna punda wamo mle ndani, na kuna kabaridi fulani hivi. Jamani wana Same, inawezekana mko hapa mjafika, pandeni pale juu mwende mkaone. Hayo ndio mambo ya Same Utalii Festival. Hamjafika, mwende mkajionee. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumza na amesema kwamba tamasha hili ni endelevu, na ni kweli ni endelevu kwa sababu imekuwa ni mfululizo wa matukio haya kuweza kuandaliwa. Ila na mimi nimemwambia tunafungua lango hapo la utalii kuingia Mkomazi katika wilaya ya Same, na mjue kabisa kwamba hifadhi ya Mkomazi iko kwa asilimia kubwa kwenye wilaya ya Same, lakini pia kwenye wilaya yetu ya Mwanga, lakini pia hata kule Tanga. Na sisi tumebahatika kuwa na lango kwenye upande wetu wa wilaya ya Mwanga. Lakini si tu hivyo, hata Mwanga pia tuna vivutio vingi vya utalii ambavyo Mheshimiwa Waziri yuko hapa na ametupa shime kuhakikisha kwamba tunavitangaza vivutio hivyo, tunavibainisha kwanza, lakini baadaye vinatambulika na pia tuweze kuvitangaza. Na tutavitangaza kwa namna gani? Nimekwisha kubaliana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Same kwamba tumeanza hivi ili tuweze kuifanya hiki kitu kawa kikubwa zaidi. Tutapiga kolabo moja la nguvu kati ya Same na Mwanga katika kuandaa tamasha kama hili.
Na Rombo amesema hapa alikuwa anatafuta kuna utalii gani nini, katafuta kule labda utalii wa ndizi, maanake kuna boda boda na ndizi ziko kwa wingi.